Nilikuwa nikifanya utafiti kuangalia kazi ambayo unaweza ukaifanya hapa Marekani, ukapata pesa za maana, ukapata mkwanja mrefu sana, ukapata mshahara kwa mwezi ambao utakaokufanya wewe uwe tajiri ndani ya muda mchache sana. Nikagundua kazi ya urubani, kuwa dereva wa kuendesha ndege au pilot wanasema hapa USA, ni kati ya kazi ambazo zitakulipa mshahara mmoja wa maana sana, zitakufanya uwe tajiri ndani ya muda mchache sana, zitakufanya uenjoy maisha yako kwa mshahara ambao utakaokuwa unapata kwa mwezi. Kazi nyingi duniani zinakuwa ngumu sana kutengeneza watu ambao ni matajiri, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba hauwezi ukawa tajiri kwa pesa za mshahara ambao utakaokuwa unapokea kazini. Lakini mimi nikuibie siri, kazi ya urubani au kuendesha ndege hapa Marekani ni kati ya kazi ambazo zinalipa mkwanja mrefu sana, zinalipa pesa za maana. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unaenda shule haujui nini ambacho unaweza ukakisomea ili kikupe mafanikio ya haraka. Kazi ya urubani ni kazi nzuri sana. Kama wewe sio muoga wa kukaa hewani unaendesha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huko juu huko hewani, basi kazi ya urubani ni kazi ambayo inabidi uifuatilie na upate certification ili kesho upate matunda ya elimu ambayo utakayoenda kusoma. Kuna kazi nyingi ambazo mnazoenda kusomea, unataka uwe daktari, unataka uwe engineer, unataka uwe mechanics, unataka uwe mtu ambaye unaisimamia masuala ya kudesign. Career ni nyingi sana, unataka uende serikalini kuwa lawyer. Yes, hizi career zinaweza zikakupa hela, lakini length au urefu wa kusomea hizi zingine career ni mrefu sana, tofauti na kazi ya urubani. Kazi ya urubani ili uwe commander pilot mkubwa, inabidi ufanye mazoezi au ufanye training ndani ya miaka 2, kati ya miaka 2 mpaka miaka 4. Lakini ukisema kazi zingine ambazo zinaweza zikakulipa hela nyingi kama kuwa daktari wa kufanya upasuaji, hiyo itakugharimu miaka mingi. Upo shuleni huko unafanya miaka takriban 15 unasoma, lakini kazi ya urubani itakuchukua muda mfupi, na hivyo utakuwa unafanya mazoezi moja kwa moja ukijielekeza kupata kazi ya urubani wa ndani na hata hivyo wa nje, ambao unalipa pesa zaidi hapa USA. Imekadiriwa kwamba entry level salary ya mtu ambaye anayeendesha ndege hapa Marekani ni $80,000 kwa mwaka. Hivyo ndo umeanza na unaendesha hizi ndege za kawaida ndogo sana, lakini ukiendesha ndege kubwa hapa USA kwa experience ambayo utakayokuwa nayo, mshahara unakuwa range kati ya 200 ya elfu ya madala ya Kimarekani mpaka 700. Imagine wewe unafanya kazi ambayo itakulipa hizo pesa. Na hii kazi demand yake ni kubwa sana, kwa sababu waendeshaji wa ndege huwa wanaretire mapema kutokana na hela ambazo huwa wanapata. Mtu akishakuwa na experience ya miaka 15 kwenye hii kazi, anakuaga anachukua maamuzi ya kuretire moja kwa moja, kwa sababu anakuwa ashapata pesa ambazo zina uwezo wa kukidhi mahitaji yake na kufanya mambo mengine tofauti. Hiyo inaifanya hii kazi iwe na demand kwa watu ambao wanaofanya hii kazi, wanafaidi mambo mengi sana. Na hata hivyo ukiangalia hii kazi ukiwa unaifanya siku nyingi utakuwa nakaa nyumbani, yaani siku za kazini na siku za nyumbani zinafanana. Tuseme kwa mwezi imekadiriwa kwamba utakuwa nafanya kazi ndani ya siku 12 au 16 ikiwa demand ni kubwa sana. Kwa hiyo zingine siku 15 ambazo zipo huko mbele ni siku za wewe kupumzika. Kwa hiyo ukiangalia hii kazi ni kazi nzuri. Ikiwa unaenda kimataifa, utakuwa napata bonus nyingi nyingi sana, watakulipia sehemu ya kulala na mambo ya chakula waachie wao. Utakuwa una enjoy upo hewani kama unapenda kukaa juu ya ndege au kukaa juu ya anga kwenye ndege. Hivyo hii kazi ya urubani ni kazi nzuri sana kwa ninyi vijana ambao mnaoenda shule. Hii kazi inalipa, hii kazi inakufanya wewe uwe na nafasi nzuri tofauti na kazi zingine bila changamoto nyingi. Kazi zingine unaweza ukasoma miaka mingi na ikawa hata ngumu kwa wewe kupata kazi, lakini kazi ya urubani na njia zake za kupenyeza wewe kwenda kupata kazi sio nyingi sana kijana. Tafuta idea ya kuwa rubani hapa Marekani, uingize pesa za maana, ufanye biashara ambayo itakuingizia pesa zaidi ya hizo, kwa maana mshahara wake unatosha kukutangaza wewe kuwa tajiri kwenye lifestyle ambayo unayoishi nayo, au kulingana na community hii ya Kiafrika au watu ambao wametoka Afrika na hela ambazo wanazoingiza mara kwa mara. Utaenda kuwa mtu tofauti ukiwa rubani, umepata experience na ukapata nafasi ya kuendesha yale mandege makubwa sana, kwenda nje na kuona maeneo mengine tofauti tofauti ya dunia. Hivyo kuna mambo mengi ambayo utakayofaidi ukifanya kazi ya urubani hapa Marekani. Soma ujuavyo, lakini jua kazi ya urubani ni kati ya kazi ambazo zitakulipa mkwanja mzuri sana, na requirement za kupata certificate ya kuwa captain wa ndege mkubwa ni miaka 5, tofauti na kazi zingine. Kazi zingine zinakuomba usome mpaka miaka 15, kama kuwa daktari wa upasuaji hapa Marekani inalipa sana hii nayo, lakini requirement za wewe kupata nafasi inabidi uwe na experience ya kusoma, na hivyo changamoto zake sio ndogo sana. Urubani utakuwa field, utakuwa nafanya mazoezi uwanjani kabisa, utakuwa najua nini kinachoendelea, na ukigain experience na kuwa na uwezo wa kuipandisha ndege juu, kijana, umepata hela nzuri sana. Sio Ohio, sio California, sio O'Hare International Airport au John Franklin Kennedy. Ukipata certificate ya kuwa captain wa kuendesha ndege hapa Marekani na Mungu akikusaidia ukipata kazi, basi haya matatizo ya wewe unapata mshahara mdogo yataisha, na utafanya miaka 10 tu kwenye hii kazi na ukawaomba, mimi naacha kazi, naona ni retire hivi na hivi, kwa sababu hela ambazo utakazokuwa unapata zitakufanya wewe uwe na jeuri. Kijana mwenzangu, angalia kazi ya urubani upate pesa, angalia kazi ya urubani uitembee dunia.